Luludiva, Divana, madini kutoka kiwanda cha Bongo Flava. Kweli wengi wanakuhukumu kwa maamuzi ya kuamua kujichukua video mwenyewe, ni kujua thamani yako mwenyewe. Kweli mapenzi yana nguvu isiyoelezeka, hasa kipindi yakiwa yamepamba moto. Naomba nikuulize swali, kwa hiyo pale kiu yako iliisha? Lakini wanawake, mtaendelea mpaka lini kukumbatia matatizo mnayojua? Wanaume ni waongo, hilo linajulikana. Kwa nini unaruhusu uendelee kudanganyika kila siku? Au ndio ile mbegu ya udhaifu iliyopandwa kwenu na mmeshindwa kuing'oa? Lakini kukosea njia ndio mwanzo wa kuijua njia vizuri. Najua umeshaijua njia vizuri, wapi kuna miba, wapi kuna mabonde, wapi kuna mtelemko. Na walimwengu wakishaona hauwezi kuwaziba mdomo, ni muda wao wa kuongea, waache waongee. Najua unapitia kipindi kigumu sana, ukiwaza maungo yako yanavyopasiwa kama mpira wa Mayele kwenye magori ya Simba, hasa msimu uliopita, ama Faisal Toto jinsi anavyochambua chenga zake, ndio jinsi clip yako watu wanavyopasiana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kila kitu kinatokea kwa sababu huenda ulikuja kwa sababu ya wengine kujifunza, ambao bado wanarekodi video kama hivyo. Wako wengi, na wengine wanakucheka na kukuona mjinga, hawajui kesho yao. Mitandao ya kijamii ni ugonjwa ambao wengi tunaugua. Sema ni vitu vya kuangalia sana. Hebu tujaribu kujirekebisha. Pia tuache kuwaamini wanaume wanaotuambia tuvue nguo tujiache kama tulivyo kwa lengo la kuwahamasisha. Kama mnahamasishana ni vyema kabisa muwe naye, na hakuna mambo ya simu wala nini, kwa sababu tunaacha alama gani kwenye vizazi vinavyokuja? Ni wazi hatujengi, tunabomoa. Tusikumbatie uozo wala tusiyakumbatie mapito. Tutumie akili vizuri ili tuweze kutengeneza kizazi kijacho ambacho kitakuwa kina maadili. Kwani vitu kama hivi vimekuwa vikitokea mara kwa mara, na sio mara ya kwanza. Imewatokea watu wengi sana, na mara nyingi maarufu na hata wasio maarufu. Na jina jipya siku hizi watu huziita hizo mambo connection. Ni mwendo wa kupasiana pasi tu kuliko hata michongo jinsi watu wanavyopeana. Na ukimnyima mtu connection anaona kama umemnyima maisha. Ama kweli dunia ina mambo kama wasemavyo watu pole. Lakini yote kwa yote, pole kwa kitu kilichotokea kwenye maisha yako. Leo umekuwa darasa kwa wengine wengi ambao bado wanajichukua, wanajirekodi kwa kuwaamini watu waliokuwa nao, kwa sababu kesho haijulikani. Ni vyema ujiamini wewe zaidi kuliko kumwamini mtu. Anaweza akakuingiza kwenye njia ambazo ngumu, kwa sababu ukishapata stress ni wazi kuwa hata kazi zako nyingine ambazo zilikuwa zinakuingizia kipato hazitokwenda vizuri, kwa sababu ya kumwamini tu mtu ambaye uliamini ni wako wa milele. Kumbe kuna siku atageuka kuwa sio wako na atakuwa sehemu nyingine. Ukishamkatalia kitu tayari ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Lakini napenda kuwaambia washikaji zangu, wanaume wenzangu, sio ulijali wala sio ujanja kuanika utupu wa mtu ambaye ulikuwa naye, hata kama kashabadilika kuwa X. Kipindi alivyokuwa A, huyo ndio alikustiri na kukupa furaha na ukasema hakuna kama yeye. Huo ni ujinga. Msiruhusu kitu kama hicho, na hata kutumiana video za hivyo ni hatari kwa afya za akili zetu. Tuziweke mbali. Kama kweli una ndoto za kuwa mfanyabiashara mkubwa au kazi zako ziende vizuri, usigombane na bosi wako, ni wazi unatakiwa kujiepusha na msongo wa mawazo wa kujitengenezea kama huu. Unayo nguvu ya kuhimili tukio kama hili? Kama hauna, jiweke mbali kabisa, kwa sababu linaumiza wewe, ndugu zako, hata rafiki zako. Kifupi, inaumiza jamii nzima. Hebu tujaribuni kujiepusha na hivi vitu bana. Naitwa Mr. Ndemi hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Leo tulikuwa na dada yetu Lulu Diva. Na imani kabisa una chochote cha kumshauri hapo chini. Shusha comment yako hapo chini ukiandika chochote. Unaona tunayapeleka wapi maadili yetu kwa video kama hizi ambazo zinakuwa zinavuja kupitia mitandao ya kijamii. Tunatengeneza jamii.
Gani. Leo unaweza ukafurahi kwa Lulu Diva, kesho akawa mtoto wako ambaye wewe ulikuwa unaamini kwamba haiwezi kutokea kwako. Hii sumu inatembea, hii sumu inatambaa. Kiukweli ni wazi kupiga marufuku vitu kama hivi ili maisha mengine yaendelee. Leo tuliweka kwenye business battle tukio kama hilo hapo ili watu waweze kujifunza na kujua nini na namna njia ya kupita. Leo unaweza ukacheka, kesho ukalia, kwa sababu tu hujui maisha yanakwenda na kurudi bana. Lakini hii ni platform ambayo imejikita kuweza kutangaza na kuuza bidhaa halisi za wajasiriamali. Lakini pia tunahusika na matangazo ya sauti kwa wajasiriamali kwa gharama nafuu zaidi. Pia kama unahitaji ushauri wa biashara, hasa ukiwa mjasiriamali sana sana, tuna base huko kwenye kazi za mikono nini na vitu vingine kama hivyo. Wenicheki kupitia WhatsApp namba 0653283890 uweze kuja tushauriane kuhusiana na biashara, tunaipeleka vipi, unashindana vipi kwenye soko lako na vitu vingine vingi sana. Asanteni sana. Kama usiache kusubscribe account yetu ya YouTube. Nakupenda sana. Ciao.